The word of God is truth. The word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Oh yeah, receive it and let it guard your heart. Speak it and do it, and it will turn your life around. With the Rhapsody with Helen, ignite your life today. Rhapsody with Helen, ignite your life today.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Ijumaa ya tarehe 20 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Ninakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo una kichwa kinachosema uliye kamili na mtu uzima. Uliye kamili na mtu uzima. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, basi sisi tulio wakamilifu na tuwe na nia hiyo, na ikiwa mna nia nyingine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo pia. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, watu wengine wanaamini kwamba ukomavu wa kiroho unaweza kupatikana tu tunapofika mbinguni na kwamba duniani tunaweza tu kuendelea kukua. Lakini hiyo si kweli. Neno la Mungu linawasisitiza Wakristo wajitahidi kuufikia ukomavu na ukamilifu katika safari yao ya kiroho. Katika mstari wetu wa ufunguzi, Paulo anatumia neno la Kigiriki ambalo ni teleos katika kuwaelezea wale ambao wamekomaa kiroho na wakamilifu. Lengo ni kwa kila Mkristo kufikia kiwango hiki cha ukomavu wa kiroho. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13 inasisitiza ukweli huu. Paulo anapoangazia ofisi tano za huduma au karama ndani ya kanisa na makusudi yake tofauti. Nayo inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Wao. Mchungaji anaendelea kwa kusema, mstari unaofuata wa 14 unatuambia kusudi la yote tunayosoma katika mstari wa 11 hadi wa 13 ni kwa ajili yetu sisi sote kuufikia umoja wa imani na wa kumjua mwana wa Mungu, tukiwa wakamilifu na tuliofikia utu uzima. Haleluya. Waefeso 4:13 tafasiri Amplified Classic inasema, hadi sote tutakapoufikia umoja wa imani na ufahamu kamili na sahihi wa kumjua mwana wa Mungu, ili tuweze kufika katika utu uzima wa kweli, yaani ukamilifu wa nafsi, ambao si pungufu ya kimo kamili cha utimilifu wa Kristo. Kipimo cha kimo cha utimilifu wa Kristo na ukamilifu unaopatikana ndani yake. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, haya hayatokei mbinguni bali ni duniani. Anategemea sisi kukua hadi kufikia kimo kamili cha kimo cha utimilifu wa Kristo hapa duniani. Inahusiana Na kuuvaa utimilifu wa Kristo katika kila kipengele cha maisha, huku ukiuakisi utukufu wake kupitia maneno, kupitia matendo na tabia yako. Fanya hili kuwa maono yako ya ukuaji. Haleluya. Mchungaji anahitimisha kwa kusema, fanya maamuzi ya kwamba jambo hili litakuwa uzoefu wako. Azimia kutembea katika nuru. Katika nuru hii uenenda katika kimo cha utimilifu